Waachane na biashara ya bure. Hii mechi Mamelodi hajaja Tanzania kwa miaka 20. Ilikuwa ni mechi ambayo unaweza ukaitengenezea demand kubwa, ni mechi ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa Yanga alikuwa anatamani kuja kuiona. Lakini Yanga wameharibu ladha wenyewe kwa kusababisha vurugu, chaos huku nje. Sote tumeona Mamelodi wamechelewa kuingia uwanjani. Tunaonyesha kabisa bado hatupo tayari kwa matukio makubwa, na hili linaenda kutugharimu kwa vitu vidogo, kwa sababu CAF wana observe ya matukio. Je, nyinyi mnaweza kuhandle biashara kubwa? Tuliona African Football League ilikuwa ina kiingilio na mashabiki walijaa. Tumeona mechi ya jana Simba ilikuwa na kiingilio kuanzia shilingi 5,000 na mashabiki wamejaa. Yanga wanaogopa nini kwenye swala la viingilio? Waache hii biashara ya bure, watakuja kugharimu maisha ya watu wengi. Hii mechi ya tatu na zote zina madhara. Ukiangalia uwanja huu wa Mkapa, sehemu ya kuingilia mashabiki ni moja, sehemu ya kuingilia wageni maalum na timu ni moja. Kwa hiyo unasababisha vurugu ambayo inatutoa sisi mchezoni kwa heshima kubwa ambayo tumeiweka katika shirikisho la soka barani Afrika, CAF pamoja na FIFA, kwamba matukio makubwa yaje hapa. Tunakaribia kuhost AFCON na pengine tunaweza tukapata fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuache hii biashara ya bure ambayo inasumbua katika issue za usalama.